Ni aje wasee? Ni mimi pia nimeona niendelee hii video, nikawa swali like sana. So sikumbuki nimefika wapi last time, lakini naweza endelea. Ilikuwa about maisha yangu vile nikam huko States. So nimefika wapi? Nimefika kwa vile nitoka Kenya saa ilikuwa saa ngapi hivi? Ilikuwa kama Sunday, February 11th, 2007. Nikaingia KLM, nikafly, nikaburuka hivyo mpaka Amsterdam. Niliingia Amsterdam, nilikuwa na layover ya kaa 6 hours hivi. Alafu nikaingia kwa ile place ya United States of America, kulikuwa na watu wa security wa 4GS. Mazao kwa na mamchuma pia ni aje. Niliogopa kiasi juu nimezoea mazee, mtu akiwa na mchuma mtaani ni kifo. Alafu nikaingia ndege ingine nikaenda mpaka States. So basically sijui niliwaachia wapi last time, lakini naweza endelea tu hivi. So basically ni hivi, ukisha come States, so ushafika, usha land. Kitu ya kwanza unadu, utakuwa na zile mabarua zako za saa sema usha come States sasa, so ushafika hapa hivi. The first thing unachukua ile barua zako zile basho ilipotoka embassy, unaenda kwa Social Security Administration, hizo documents, alafu wanakupatia Social Security. Then unaingia Department of Motor Vehicle, inaitwa DMV. Unaenda huko hivyo, una apply for written test ama una apply for state ID, hizo mbili. So ukisha get social security number na state ID, sasa ndio sasa kusakanya job. Hiyo ni majob hizopatikana. So lazima ukuwe na hizo vitu mbili, alafu ndio sasa utafute job sasa. So pia mimi nilikuwa hivyo, nilichukua social security, nikachukua hiyo state ID, alafu sasa sikuwa na DL bado. Lakini unajua ndio hivyo, ujanja ndio hivyo. Kama unajua kudrive, unajua kudrive. So nikapiga piga tizi, nikasakanya job place moja inaitwa Walgreens. Ni kama convenience store hivi. Ni kama pharmacy. Walgreens ni pharmacy, but iko na convenience store. Convenience store ni kama supermarket ndogo hivi. Kitu kama itongaje, Tuskys, Nakumatt, lakini ndogo tu hivi, convenient hivi. So nikaanza kudo job huko hivyo. Huko ndo nililearn hii kizungu ya America hii. Unajua sawa msala kama akaambia ati kama sema "Give me some bread." Nashinda bread ni nini? So nafikiria, oh, bread. Hapo sasa nikalearn kuongea hii kingoso ya America. Juu kuinteract na watu kila siku. Alafu sasa ndio after wiki 2 hivi nika apply job moja ya factory, nikaanza kudo job factory. Best yangu, alafu nime fast forward kidogo. Lakini kuna best moja hivi ilikuwa ni best ya Sis. Akambuy gari mpya, akanipatia ile gari yake mzee niitumie. I think alikuwa chalia Sis ama alikuwa anataka kumkatia ama kitu kaa hiyo, sikumbuki hiyo story poa. Lakini ilikuwa hivyo. So msa akanipatia ndai kama mwezi mmoja na nusu hivi. Alafu I think story yake na Sis haikuingiana poa. Sis akamtema. But Sis alimtema tu hivi. Ah, msee alisema ni aje, akanipigia simu akaniambia ni aje msee wangu, nataka ndai yangu kesho. Ah, mazee, ilikuwa story mob. Sasa ikabidi nimrudishie ndai yake. Nikabaki mazee sina ndai, nafaa kwenda job na job mbili, nikaona man ndapigwa nje. Sasa bahati kumbe kulikuwa na kuzo fulani anabuy gari. Alafu ika happen wako na gari moja Toyota Corolla pia ilikuwa huko hivyo. Unajua huku States mazee, wase wengi waendeshangi stick shift. Wase wengi waendesha automatic. So kama uko na ndai stick shift, mazee hakuna mtu anaitaka kabisa. So kuna hiyo dealership akaniambia ni aje, hii gari iko available, imekuwa hapa kama mwezi 2 mwezi 3. Unataka kuibuy? Nikamshow, ah mazee, sina do lakini naweza panga panga do ni buy. Bahati Caesar alikuwa na kama sijui ni so 5 ama so 7 hivi kwa account. Nikamwambia Caesar, mazee nimeget ndai moja hapa hivi ni poa sana. Hiyo time ilikuwa 2007. Hiyo ndai ilikuwa 06, 2006 Toyota Corolla S Sports. Alafu ilikuwa stick shift. Nikaona mazee ni opportunity. Caesar akanipatia hiyo do. So nikaanza kulipa gari na down payment na payment mbili. Moja ni down payment ni kama deposit hivi. Down payment, alafu na ingine ni ile payment ya gari yenyewe. Mazee nishaenda job ile wiki ya kwanza na hiyo ndai. So time moja nimeingia job nimechelewa ni aje. Job yetu yonga hivi kuna shift. Yaani hapa States wase job hizo fanywa kama 24 hours. Kuna saa wanaingia 6 to 2. Alafu kuna saa wanaingia 2 to 10. Alafu kuna saa wanaingia from 10 to 6. So ni round the clock to all the way. Hivyo hivyo. So mimi nimeingia pale hivyo kama ilikuwa 1:30 hivi. Kumbe wale wase wa 2 o'clock hawajachomoka bado. Masisi sikuwa na parking bana, nashinda mazile lazima ni park ndai hapa leo ni dunini kwani. Noma noma noma. Ndai ndio nimebuy, ndai yangu ya kwanza usikii ndio nimebuy. Alafu hivyo hivyo tu nikisema ah, mimi si ni mjanja wa Kenya tu Mswahili. Nikapark hiyo ndai kwa Parking ya guests, parking ya wageni. Kumbe ule msee, ule security aliniona. So misha kimbia, nimeingia ndani. Kuingia ndani hivi, nenda kupunch in number, kila kitu, akaniambia, "Hey, come over here." Nikakuja. Akaniambia, "Niaje mazee, ile ndai mazee umepark pale hivyo, tutaitoa." We imagine, nimebeba ndai yangu ya kwanza alafu nasikia inatoiwa. Nikaona, ah, hiyo siwezi ishi hivyo bana. Nikaona hapana. So kile nido, nikamshow, "Hey, niaje, nisha punch in, nakaa 7 minutes. Naweza chomoka niende nichukue hiyo ndai, ni move niweke place nafaa kuwa, juu naona wasee wanachomoka kaa 2 o'clock." Kaniambia, "Ah, wewe ishia, mimi sitaki kujua, bora tu umeitoa huko hivyo." Nikafikiri labda ni best yangu, unajua sasa hiyo mimi ni mgeni. Mazee, kitu moja mnafaa kujua mazee, kuja States, hawa ngoso hao walami hao hawachekagi na wewe. Watacheka na wewe hivi, lakini wataenda kustaki immediately. So mimi nimeishia, nimemove hiyo ndai, nimeipark place nafaa kujua. Kuwa yani kurudi ndani ya job hivi, akaniambia, "Eh, ni aje msee, si uko umepunch in? Eh. Na uliendaje nje tena ukarudi?" Nikamshow, "Si niambia nikapark ndai." Akaniambia, "Hapana, huwezi do hivyo. Ukipunch in ushaanza clock. So ikawa unaiba time ya job. 7 minutes tu, ski 7 minutes." Akachukua kalamu akaniandika down. Ni kama au semanga hiyo ilikuwa written down, kitu kaa hiyo. Hiyo inamaanisha uko na noma wewe, wewe uko nje wewe. Wewe sahau mazee, uko nje deadly. So nilikienda hivyo. The following week mazee, Tuesday nilivutwa job. Yaani nishabuy ndai alafu navutwa job. Hebu imagine wase. Nimebuy ndai tu kaa last week alafu nimevutwa job. Sasa mazee niko hustle sasa. Nimerudi job yangu ile ingine, ile ya convenience store. Bonga na manager namshow niaje, kuna mashift zingine. Ananiambia shift naweza do tu, sijali. Sasa ananiambia kesho kuja 8 hours. Kesho kutwa kuja 8 hours ingine. Ingine. Chapa wiki mzima nafikiri niko poa. Alafu hiyo wiki kuisha tu hivi, ah, kia nani. Nikalipwa check ya wiki moja. Maze ilikuwa sijui ni so mbili na chwani. Ni sawa, kumbe hiyo job inalipa sijui ni $8, ilikuwa minimum wage. Ah, nilipata nimetupa mbao. So the following week nikaanza tena sema nitafuta tena job ingine tena. Ausikii nina ndai, nina payment, sina hao, naishi na kuzo, nalala kwa couch yake. Mazee ilikuwa noma mazee. So ni ile survival mode, unaona? Anyway, hiyo ni story ya survival mode. Alafu mkumbuka hizo story nacheka bana, unajua hivyo. Ilikuwa hivyo bana, nilikuwa nacheka tu kukumbuka hizo story. Alafu hivyo tu ndio ili happen sasa, kaa tu joke hivyo. Nimebuy ndai ya deni, alafu sina job, alafu ile job mimi nado ni minimum wage, nilipo sijui ni $7.75. Hiyo do haiwezi toshea. Ndio kama mko Kenya mnaweza convert hiyo story muone hiyo ni do mob sana. Hiyo si do mob. Ukisikia sijui $20 an hour, hiyo si do mob. Kuishi hapa States kama ndipo $35 an hour ndio average. Unaona sasa? Ah, nikaona hii ni ngumu sana. Nikaget job ingine pia factory nilipokaa, ilikuwa I think a shoe per hour. Sasa niko desperate, niko na car payment, sina hao, naishi na kuzo, nafaa kulipa rent nusu, tumedivide, tumesplit. Ah, nikasema ah, kama mbaya mbaya. Nikachukua hiyo job usikii. Nikaenda job ya a shoe an hour. Nikaanza hivyo sasa. Dunga dunga hiyo job. Sasa nikaanza kuingia trucking pole pole. Nime fast forward kidogo. Niko trucking school. So juu nilikuwa na job, sikuwa na do. Chuo ya trucking niliingia, ilikuwa nafaa udo kama I think nimesahau hizo. Ni kama 4 weeks, ile 5 days, 8 hours, 5 days. Hiyo ni 40 hours times 2, 80 hours, 160 hours. So juu mimi nilikuwa na job nika nimesota, unajua ni nini? Niko na doingi na chuo weekendi. Naingia Sato 10 hours, Sunday 10 hours. Monday, Tuesday mpaka Friday niko job. Job mbili kwanza usikii, double double, unaona? Unakula moja kuanzia 6 mpaka 2 na ingine 4 mpaka 10. Na hizi job ni minimum wage. Hata hazikulipi do poa. Watu fikiria kati sijui tunawanyima do hapa States. Mazee kuja hapa kwanza saa zingine kama una sana ku advice poa ama kama una host, ni kunoma noma sana. So ilikuwa hivyo bana. Sasa nikaenda hivyo hivyo. Alafu nikapata nikaanza kudo hiyo trucking. Nilido kaa sijui 2 months ama 3 months trucking. Mdogo mdogo tu 10 hours, 10 hours. Nilikuwa nadunga 10 hours weekend moja, hiyo ni kama siku ngapi? Ni kama half 40 hours one week. So I think nilido nilianza kama May nikamaliza August. Ili take 3 months. Hiyo ni kaa tu record breaking ingine. Alafu siko na truck. So ukitaka kupiga tizi na truck lazima uende chuo, ung'edie ng'edie huko hivyo, ungoje wasee wamaliza kuendesha truck yao lesson, wameenda lunch kidogo, ndio unaingia ndani unajifundisha mfanya vitu. Ilikuwa normal survival tu hivyo hivyo.
Sasa nikaanza trucking. So na hivyo nilianza trucking sasa. Kama mchezo tu. Alafu nikaenda test ya kwanza, nikadu kila kitu poa. Alafu hiyo mother kwanza akasema ati sijui nilikuwa sinuki poa. "Did you take a shower?" Aliniuliza hivyo, "Did you take a shower?" Kaambia, "Yeah, I took a shower before I got here." I think nilikuwa so nervous, nilikuwa na sweat. Alafu unajua ile kutoka Kenya nikamna zile ma itwangaje hizo ma au itaje hii? Hizo ma roll-on, hizo za makwapa hizi za Kenya. Hey msee. Unajua roll-on ya Kenya ile ya nini ya kama naweza sema summer hivi ya jua na States hazishikani bana.